Kuna mtandao mmoja unaitwa myflyright.com. Mtandao huu ni maarufu kwa utoaji wa taarifa mbalimbali za usafiri wa anga. Siku mbili tatu zilizopita, mtandao huu umechapisha taarifa za upotoshaji ukieleza kwamba sekta ya anga Tanzania ama tasnia ya anga Tanzania imekumbwa na kashfa nzito ya ndege yake ya mizigo aina ya Boeing 767-300F kusafirisha mizigo haramu kwa njia haramu, yani imesafirisha mizigo ambayo haijakaguliwa na maafisa wa forodha ama haijafuata taratibu za kiforodha. Nataka niwaambie kwamba taarifa hizi ni za upotoshaji na uzushi mkubwa na zipuuzwe. Taarifa hizi ni njia mojawapo ya kurudisha nyuma juhudi za serikali yetu kukuza sekta ya anga, kukuza usafiri wa anga. Ni za upotoshaji kwa sababu hazina ukweli wowote. Ndege yetu aina ya Boeing 767-300F, ndege ya mizigo, bado haijafika Tanzania. Ndege hii bado iko mikononi mwa watengenezaji, bado iko Marekani, haijafika Tanzania. Kwa hivyo mtandao huu wa myflyright.com umechapisha taarifa za upotoshaji. Naomba zipuuzwe. Hatujahusika na shughuli kama hiyo. Hii ndege kama nilivyosema haijafika Tanzania na haijaanza kazi rasmi mpaka sasa. Lakini pamoja na hayo, serikali inafuatilia waliochapisha taarifa hii na hatua zitachukuliwa. Kupitia wizara yetu ya Ujenzi na Uchukuzi tunafuatilia mtandao huu na wote waliohusika na tutawajulisha hatua ambazo zitachukuliwa. Lakini naomba Watanzania tupuuze taarifa hizi kwa sababu ni taarifa zilizotolewa kwa nia ovu, nia ya kutaka kuchafua jina la Tanzania, kuchafua sekta ya anga ya Tanzania, kuliharibia sifa shirika letu la ndege Tanzania ATCL ambalo linaendelea kufanya kazi kubwa ya kujiimarisha ili liweze kutoa huduma bora na kuchangia katika uchumi wa Tanzania.